Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Kombe la Muungano Cup, Simba dhidi ya Azam Football Club ambalo limetamatika na kila mtu amevuna alichokipanda katika mchezo huu ambao umechukua dakika 90 za jasho na damu, lakini katika mchezo huu ambao kila mchezaji alikuwa anahitaji kupambana kwa ajili ya timu yake iweze kuondoka na kombe. Sasa basi, kwenye dakika zote Willy Essomba Onana ameonekana mchezaji ambaye amepoteza nafasi nyingi kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, mechi ambayo ilikuwa waimalize Simba mapema, mechi ambayo Willy Essomba Onana kwa nafasi alizozitengeneza hakika hautaacha kusema ya kwamba pale unajiuliza, unataka Benchika aende akashike mguu wa Willy Essomba Onana aoneshe wapi lilipo goli ili aweze kufunga. Kwa nafasi alizozipoteza Willy Essomba Onana anapaswa kujutia, na katika kipindi hiki ambacho timu iko kwenye wakati mgumu na inaelekea kwenye usajili mkubwa wa dirisha kubwa, basi asije akashangaa viongozi kubadili gia na kuanza kufanya maamuzi juu yake. Amekuwa ni mchezaji ambaye akianza kwenye game anakuwa na game mbaya, lakini akitokea sabu at least anakuwa na game nzuri. Hasa baada ya kiwango chake Willy Essomba Onana, mzee wa Kalio Oscar Oscar anasema Willy Essomba Onana ni Carl Peters, watu maarufu kwa kusaini mikataba ya kilagai, naye amesaini mkataba wa kilagai pale Simba Sports Club, huku akisema Eto'o alituambia Onana ni mali, Eto'o alituambia huyu ni mchezaji ambaye atakwenda kuwasaidia Simba Sports Club, lakini kwa performance yake mchezo wake dhidi ya Azam FC ameonyesha kiwango kibovu kuliko ambavyo wengi walitarajia, miongoni mwa wachezaji ambao mashabiki wa Simba waliwapa matumaini, lakini amewaangusha mapema. Game ya Simba na Azam ingemalizika mapema zaidi, kwa maana alikuwa na nafasi zaidi ya tatu clear chances ambazo alikuwa ni ndani ya boksi la 18 kumalizia, lakini akawa anafanya mambo yake, sijui alikuwa anafikiria nini. Pale ndipo unapobaki unamlaumu mwalimu kwa makosa ambayo mwalimu hahusiki. Mchezaji anashindwa kuchukua majukumu yake na kuyafanya ipasavyo na kufanya maamuzi sahihi, lakini bado Onana ana mambo mengi kuliko kile ambacho anakideliver uwanjani. Nini maoni yako kama alivyosema mzee wa Kaliua kwamba Onana anaongoza kwa kusaini mikataba ya kilagai?